Ndio unaona Musa wakati alikuwa analemewa vita, ilibidi achague vijana wamuinue mikono ashinde vita. Kwa nini hakuchukua wazee?
Wazee wanacheza juu.
Uongozi iko kwa vijana. So mimi nataka niseme hivi, sisi kama timu Ali Hassan Joho, kampeni inakuja na inakuja kuwa moto, na mimi najua hapa mbele Oparanya ako na bahati kwa sababu ako na Simba Arati, na Simba Arati ni mtu wa kutoa pesa.
Hakuna mambo ya bahati.
Inaonyesha kwamba Oparanya ataingiza hasara Simba Arati 100%.
Hakuna bwana.
Oparanya hajui kukampeni, hata kuwa governor alikuwa governor juu ya Raila Odinga for free. Hiyo ni ukweli ya mambo. Unajua wewe unakuja hapa utanipigia kelele, Yesu najua utaongea venye utaongea. Mimi natoka na Oparanya kaunti moja, najua Oparanya kukuliko. Najua Oparanya ni kama vita yenye iko Bungoma yanatembea na yule mjinga anaitwa Wetangula.
Sasa wewe ongea mata, unaongea mata.
Natembea anajaribu kuelimisha watu wa Bungoma, lakini kwa sababu wajinga kama hao hawaoni, wanaona Natembeya ako makosa.
Maliza mambo yako. Unalipwa wewe, unalipwa.
Wapumbavu.
Unalipwa.
Wetangula amefanya watu wa Bungoma wamehangaika ya kutosha.
Nani amehangaika?
Ndio unaona Wetangula, kama wewe ni kiongozi, kwa nini unatembea na mipini kwa gari? Na mimi nataka niambie DCI na DCIO, Wetangula inafaa achukuliwe hatua.
Hata wanakutafuta.
Kuna watu ambao wanatembea na mipini kwa magari kupiga watu kwa matanga. Hatuwezi ruhusu tabia kama hii iendelee hii Kenya. Angekuwa Nuru Okanga angekuwa seli, lakini kwa sababu ni Wetangula ako ni yeye ni spika, bado anatembea tu, bado anatembea.
Si yako na kitu wewe una
Kwa hivyo hii Kenya kama itakuwa ati ukifanya makosa kama wewe ni tajiri haushikwi, kama wewe ni maskini unashikwa, basi watoto wetu wataumia. Mimi nataka niambie DCI na DCIO, nimesikia hata Matungu vita imekuwa huko hatari sana. Vita Oscar Nabulindo na yule ambaye alisimama ubunge Matungu Eshaki, watu walipigana mipini mbaya sana. Nataka DCIO ichunguze hao wabunge, ni kwa nini wanatembea na mipini kwa gari kupiga watu, na unapiga wale watu ambao wamekuchagua, wale wamekupigia kura ndio unapiga mipini. Tunataka hii tabia serikali ikomeshwe, hii tabia ikomwe. Mtu yeyote akitembea na mipini na vijana ashikwe awekwe ndani. Na hao vijana ambao mnatumika, atumepewa na mwanasiasa 500, 200, haujiulizi ni kwa nini unapiga mwenzako na huyo mwenzako hajakukosea. Kama Wetangula na Natembeya mnataka kupimana ubabe, ni nani kusema Bungoma na Trans Nzoia tutengeneze ring kama Kasarani, tuwaite muvae kinyasa mupigane mangumi, kuliko kupiga wale watu hawana hatia. Trans Nzoia watu wameumia, Matungu watu wameumia, DCIO imenyamaza. Kwa nini? Sisi kama vijana wa chini tunajifunza nini kwa viongozi?
Wajinga.
Itakuwa ya kwamba ukitaka kuwa kiongozi, nunua vijana wapige timu nyingine, wakuogope kuwa kiongozi. Mimi kama Nuru Okanga nimekashifu hiyo kitendo ya Trans Nzoia na kitendo ya Matungu kwetu mahali natoka. DCIO na DCI mnatafutanga Nuru Okanga mpaka mnashika. Enda uchukue Natembeya uweke ndani, chukua Wetangula weka ndani, watueleze wanapigania nini. Na Wetangula ako haki, Natembeya anaongea ukweli. Wamefanya watu wa Bungoma wamekuwa wajinga kama mayai ya kuku, ikianguka mahali inapasuka tu. So wa Kenya, Kenya imefika mahali ati ukitaka kuwa kiongozi, enda kwa soko, nunua mipini, piga wale upinzani kwa kuogopa. Na tabia kama hiyo ni mbaya. Tunaumiza madada zetu, tunaumiza mandugu zetu. Serikali ya William Samoei Ruto ni serikali ya kupigana mipini. Ati ukitaka kujionyesha wewe ni mbabe, piga mwingine mipini. Mimi kama Nuru Okanga niko hapa Jacaranda, nimekataa hiyo tabia. Mlikuwa Mnasema Kinoti hakuwa anafanya kazi, mumeweka mtu wenyu mwenye anafanya kazi. Kwa nini hajashika hao? Kwa nini hajashika Wetangula? Mimi niliona hata Songa alishikwa akafinywa akalia. Babu Owino ameshikwa hapa na yeye ni mbunge. Kwani Wetangula ni nani?